A very good evening and welcome back, ladies and gentlemen. Thank you very much for your greatest support. Fellow Kenyans, first and foremost, let me appreciate you guys for what you are doing. You're doing an amazing job. I have to thank you guys. Thank you, thank you. God bless you. Asanteni sana for my team, the community, the work that you're doing. As I normally say, that feedback is normally the key thing in any form of communication. That is why I have to appreciate you. Thank you guys. God bless you. Asanteni sana. Now, as we get into this discussion, I've got around three things to talk about. Number one, I would like to talk about the relationship between the opposition right now. As we speak right now, unakuja unapata kwamba the relationship between the opposition leaders or wale watu ambao wanatengeneza opposition is not that much close. Why? Unajua, the moment Uhuru Muigai Kenyatta decided that is going to, in fact, I don't remember Uhuru Kenyatta saying that he's going to endorse Fred Matiang'i. It's only that Matiang'i appeared during Jubilee's meeting. Of course, everybody knows very well that maybe Matiang'i can be Uhuru Kenyatta's candidate, or maybe Uhuru Kenyatta might be supporting Fred Matiang'i. But I don't remember anywhere where Uhuru Kenyatta said that he's supporting Fred Matiang'i. The only statement that I remember Uhuru Kenyatta saying is that the time has come that we should not support somebody because maybe he's coming from our tribe or this tribe or that tribe.
Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanaJubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Oti oro wa, anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa.
And the truth of the matter is that you see this issue of Mtu Wetu syndrome, it is going to affect a lot of, it might affect us in 2027.
One term, one term, one term. Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende?
Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kumbe Kajiado mumeamua. Kajiado mumeamua. Kasongo ni one term, si one term? Nani amesumbua Wamasai? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumekuja hapa na viongozi wetu, kiongozi wetu wa kitaifa Stephen Kalonzo Musyoka. Tumekuja hapa na kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tumekuja hapa na kiongozi wa kitaifa aliyekuwa spika wetu Mheshimiwa Justin Muturi. Tumekuja hapa na kiongozi wa Maa, seneta wa Kajiado Mheshimiwa Seki. Yeah? Seki yako sawa, ako sawa? Seki anatosha, hatoshi? Seki anatosha, hatoshi? Aingie asiingie? Wamasai, mumeamua Seki aingie asiingie? Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu ya Kajiado, watu ya Maa, mnajua nyinyi ni mashemeji yangu, si ndio? Si wasichana yangu mmechukua? Wapi ng'ombe zangu? Wapi ng'ombe zangu? Mtanipatia ng'ombe? Mtanipatia ng'ombe? Mimi na watu wangu.
I'm saying this because imagine if we say that Kikuyus cannot vote for anybody who is not a Kikuyu. And then you go to Luos, Luos saying that they cannot vote for anybody who is not a Luo. And then we go to Kambas, Kambas also say that they can't vote for anybody who is not a Kamba. We go to Kalenjin, Kalenjins can't vote for anybody who is not a Kalenjin. We go to Kisii, Kisii guys can't vote for anybody who is not a Kisii. And then you also go to Western. Western Luhyas can't vote for anybody who is not a Luhya. Same to Masai, same, all those tribes. What do you think would happen? Do you really think that mwenye atakuwa anashinda kura atashinda with 50 plus 1? It's impossible. So I think what needs to happen, or what these guys need to do, let them sit down and agree. The way they said from the word go that they can't announce who is going to vie, who is going to be the flag bearer of opposition, who is going to compete with William Samoei Ruto in 2027. Let it stick like that. But they also have to understand that what they are doing or what they are going to do, if at all they make a mistake and maybe choose somebody because of maybe he is a guy who can mobilize a mobilizer, or maybe he's a silent person, maybe when you try to trace his track record, he has no record of corruption, or maybe it's simply because someone served as a vice president, so he's good enough, he can serve as the president, then I think we are going to miss it.
It's only DCP meetings that are disrupted in the entire country. Because William Ruto knows that is the party that will send him home. We are his greatest obstacle. Yeah? And every Kenyan knows that one party that is truly one term is DCP. Isn't it? So don't worry about these intimidations. We continue to do meetings. This afternoon I'll be in Bisil in Kajiado Central. Monday will be in Kitui. The other week will be everywhere. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? So sisi ni watu ya mashinani. And you must go and mobilize people and inspire them. And you must have content. People must remember what you say one month down the line. That is how you become a president. So sisi tuko hapo na tunasukuma ground, and I want to encourage all of you. Mukitoka hapa murudi kwa ground. There are five options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president.
Option number one, ground. Option number two, ground. Option number three, option number four, option number five. There is no other formula. Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes. That can only be done by aggressively going to the people and mobilizing them to agree to back you for whatever position that you want. So all of those of us who are in DCP, our slogan is Sikiza Wake. Please, please.
And that is where now things are going to change. Vitu zinaenda kuharibika kabisa. If they decide to choose somebody simply because of maybe who he is, or maybe how he was, or what he can do to mobilize, because imagine Rigathi Gachagua is saying that of course we know that being a president, huwezi kuwa rais ama huwezi kuwa naibu rais ama mbunge ikiwa umeketi tu mahali. You have to go out there. Lazima uende hapo nje, lazima utafute kura and all that. So I really don't know how this thing is going to happen. I really don't know what's going to be done. But let us be rest assured that things must change. Now, how are we going to make things change? Number one, leaders themselves, these politicians themselves, they must know what they want. You know, once a politician understands what he or she wants, kiongozi akishajua kile ambacho wanataka ama kile ambacho wanataka, hata wakiketi chini anasema kwamba mimi kivyangu, mimi binafsi, hii ndio njia ambayo ningependa tufuate. So it means that if we can manage to do one, two, three things, if we can manage to do these things, then we are in a better position to make change. But if we can't do this, then I don't think if we can make any change. That is a leader now who understands or who knows what he or she wants. Let us avoid this issue, mara sijui unasikia hawa wanazungumza hapa, mara unasema kwamba I'm the best. This issue of I'm the best, I'm the best, I'm the best. If everybody say that they are the best, then who is the weakest person that can lead? Because in a team where everybody is the best, lazima kuwe na mtu ambaye lazima ataongoza. Lakini kama kila mmoja anasema kwamba yeye anaweza, yeye anapaswa, yeye anasema kwamba yeye, oh, mara kiongozi lazima, like, in a group where one person, mtu mmoja ndiye anajua jinsi ambavyo mambo mengine yanaweza kufanyika, it means that this person cannot give other people chance to talk. That is very bad.
And every Kenyan knows that one party that is truly one term is DCP. Isn't it? So don't worry about these intimidations. We continue to do meetings. This afternoon I'll be in Bisil in Kajiado Central. Monday will be in Kitui. The other week will be everywhere.
Number two, I would like to talk about the issue of Kithure Kindiki. I've heard one of the women saying that Kithure Kindiki, watu wanasema kwamba Kithure Kindiki hana base. Ilhali Kithure yeye mwenyewe anajua kwamba Kithure Kindiki ana base.
Thank you so much, Your Excellency. Ni kweli hawa ni watu wetu, they are neighbors, wanajua Wamaua ni three term, lakini tunasema tuko pale kwa two term kwa sababu president wetu na His Excellency the Deputy wako kwa two term. Hiyo ndio slogan yenye tuko nayo, kwa sababu tumejua utamu wa kuchagua serikali ambao ni ya kutenda, ni ya kusema na kutenda. Watu wa Kangema mumesikia na mumeona venye sasa maneno imeanguka huku. Ithuĩ ũcio tiguo mũrĩo wa gũikara gwĩ thirikari. Na ithuĩ twathurire thirikari ĩno ya William Samoei Ruto na njamba ĩno fire si fire. Mimi hata nimekusikiza mara mingi naulizaga, watu wanasema soprano yako ni bass. Wewe umesikia soprano au umesikia bass?
Maua ndio kusema.
Ati noma si noma.
Noma.
Let me say this, that unajua Kithure Kindiki ana base tu pale ambapo wanawake wako. If I'm sorry, but if you decide to put men together and then now you tell Kithure Kindiki to speak, do you really think hiyo base itatoka? Okay. And then now take Kindiki and put him among women. And then umwambie aongee.
Si hapo kutakuwa na base? So these are the kind of leaders that we gave opportunities to rule us. We deserve, I don't know whether we should say, sometimes I normally say that we deserve what we are getting. Because when they came to us, we didn't look deep, like hatukuangalia mambo mengi sana, tuliwaangalia angalia tu kijuujuu, and that is where now we made mistakes. And also, I remember when during the time that Rigathi Gachagua was the deputy president, Rigathi Gachagua wanted to use the president chopper, akakatazwa. So right now, Kithure Kindiki ndiye anatumia chopper za serikali akikimbia nazo hapa na pale, akienda kufanya mambo yake. You know, when I was watching the way this chopper that was carrying Kithure Kindiki was taking off, and I asked myself a lot of questions. That wakati jinsi ambavyo kuna the way the weather is so bad, by the way, kuna mvua. The way this weather imechange too drastically, suppose kitu ifanyike na hii chopper ianguke, alafu Kithure Kindiki afe. No, I'm just saying, or maybe ajali, tuseme tu ajali ifanyike kwa sababu ajali haina kinga. We know there is bad weather. Why can't we just, mbona usiende tu na gari? Mbona usitumie tu gari, achana na chopper? Or this, they want to show Kenyans, or they want to show that they are in a position to use all these things. Huh? I'm really failing to understand. Can you tell me that at the comment section, by the way? Eh? Should we say that something is not right? Or is it one of the ways of William Ruto making Kithure Kindiki feel like, boss, you deserve great things because umenisaidia sana? So between Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua, on a serious note, nani amesaidia William Ruto sana? Ama nani alisaidia William Ruto? Tuseme sasa William Ruto sasa hivi, mwaka 2027, that is, useme tu 2027, yes. Uchaguzi ufanywe na Ruto aanguke, asifaulu kuwa rais tena. Wakati ambapo atakuwa ameketi chini, alafu aulizwe swali ya kwamba, according to you, whom do you think really helped you to be where you are or to be who you are? Unadhani atasema nani? Of course he can't say that Kithure Kindiki ndiye amemsaidia. The person that made William Ruto be who he is right now is Rigathi Gachagua. Because Rigathi Gachagua ndiye aliconvince watu wa Kikuyu wampigie kura. And then baada ya kumpigia kura akamgeuka. So you see what normally happens, where people normally mess, where the mess comes from. Eh? I really don't know what you think concerning this, but one thing I believe and one thing I know is that the time has come now for this opposition to come together, because if they speak different languages, then it's going to give the opponent a clear chance to win. But if they speak the same language every time, every now and then, then it's going to confuse the opponent, and the opponent will not get that chance to hit them hard. After all, guys, that is just my thought, and that is all I have for today. And for now, let me just know what you think at the comment section. But don't forget to drop me a comment, telling me what you think and where you are watching these videos from. Until we meet again in the next video, if it is possible, I have been your host, Boniface Owino. Bing.